Gachagua King mwenyewe alitapika jana kwa wale watu wa two term. Mr. Speaker, mimi kama kilisonga songa one term siku zote, mimi siwezi pinga kitu Rigathi Gachagua because Rigathi Gachagua anasukuma Ruto vile inatakikana. Kusema tu kweli, watu wote walikuwa naona interview mpaka Oscar Sudi alitweet, mpaka Ruto mwenyewe alitoka Japan kukuja asikie Rigathi Gachagua anasema nini. Raila alikuwa ng'ambo, alikuja kusikia Rigathi Gachagua anasema nini. Mpaka wewe mtu wa tutam leo huyu unataka kuongea juu yake because aliongea jana. Mr. Speaker, watu wanasema Rigathi Gachagua ni ukabila. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mr. Speaker, hao watu kutoka Central, hao watu wanajua kupiga kura na wanajua wanataka nini. The reason why wanavote wanajua. Lakini kuna wengine, hata mimi for example, mimi nilikuwa hapo ndani, sikuwa najua the reason why nilikuwa na vote. Lakini kutoka jana, kusema tu kweli, 2027 nilipewa akili na Rigathi Gachagua, naenda kuvote accordingly. Nikiingia kwa MCA, kama unafanya kazi nitakupea kura yangu hata kama ni moja. Wewe ni MP, kaa rada sana kura yangu, sitakupea kama ufanyi kazi. Wewe ni president. Ruto yeye anaenda nyumbani because yeye ni corrupt. Watu wanasema Ruto si corrupt. Kama dunia mzima, Ruto alikuwa namba 2 na hata alikuwa namba 2 by mistake, angekuwa namba 1. Corruption, Ruto alikuwa namba 2. Yaani ndio utoke Kenya, uende Argentina, uingie Brazil, urudi Saudi Arabia, uende Spain, ukuje German, Europe yote Ruto alishinda. Afrika alishinda. East alishinda. South America alishinda. Sijui huyu president alishinda Ruto ni nani? Nani anajua jina yake tumtaje hapa leo? Kwa wizi anaitwa nani? Maduro, huyu ni wa wapi? Venezuela. Huyu jamaa pia ni mwanaume. Alishinda Ruto. Huyu jamaa ni mwanaume. Tumpigie makofi. Kusema tu kweli, kama Ruto anaweza kuwa namba 2 corrupt, na huyu ndiye mtu unakuja hapa unasema 10 bila break. Ndugu yangu, hata huu unafaa ushikwe upelekwe Hague direct, si hata Kamiti, because wewe pia ni kichwa mbaya. Kama dunia mzima, ndugu yangu, enda ukae kwa nyumba yako, angalia map ya world. Ruto alikuwa namba ngapi? Namba 2. Afrika alikuwa namba ngapi? Na umejua nani alikuwa anamfuata? Alikuwa namba ngapi? Namba 100. Na Ruto bwana aliperform, ndugu yangu. Aliperform hapa, aliperform baba. Aliperform. Ndio unasema tumpe kura. Ndugu yangu hapati. Hata Mungu amekataa. Kama tu 2027 ni lazima Ruto arudie kiti yake. Dunia itaisha 2026. Kila mtu abebe msalaba yake akienda nayo. Because Mungu anaweza rudi kama mwizi. Anytime anaweza rudi. Nataka kumwambia watu nikimalizia bila speaker because time imeenda sana. Rigathi Gachagua alisema yeye walikaa chini na Ruto. Agreement wakamwambia Ruto akamwambia, "Oh, kama utanipea 70% ndugu yangu, nitakupea trade, nitakupea interior, nitakupea agriculture na zile zingine mpaka finance." Ruto akikubali atampea. Akaingia kwa Mudavadi na Wetangula, watapewa na watapewa 30%. Akaingia kwa huyu wa Mombasa Kingi, wakakubaliana hivyo ndugu yangu. Sasa Ruto akaenda mlima, watu wa mlima walimpea 87%. Kweli kufika hapa Ruto ameruka. Ndugu yangu, hata msichana akikula pesa yako sana, ndugu yake akikiruka, ama usomeshe bibi alafu aende kwao, unaenda natembea na songa songa na alikula pesa ya shamba yako, utafanya nini? Chinja huo peke yake. Gachagua akakuja. Sasa watu wa mlima walikuwa namwambia Gachagua because Gachagua ndiye alitumwa kurepresent watu wa mlima wote. Na sasa silusema tukipata hii kitu majani chai itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Iko wapi? Gachagua akianza kudemand mambo ya shares, watu wanasema ati yeye ni ukabila. Wewe ulipigia nani kura? Enda udemand kwa mtu ulimpigia kura share yako. Nikimaliza Mr. Speaker, watu wa Western walipigia Ruto kura through Wetangula. Watu wa Western, Wetangula akishapewa speaker wamenyamaza, wameshiba. Ukweli basi ukweli. Watu wa Central wana demand, wanataka vitu zao. Sisi kutoka Nyanza development ngapi? Mbili. Development kutoka Nyanza ni ngapi? Mbili.
Ni ODM na baba Raila Amolo Odinga, akisema wako sawa. Hawataki development. Sio ndio the reason why ukigusa ODM hapa watakupiga. Na ukigusa Raila ni ngumi. Hiyo ndio development, wataki barabara. Na Kikuyu akitaka development nasema wako corrupt. Kila mtu akule development yake. Kula ODM machunga pole pole na baba amekula. Wakikuyu wache wapewe tu barabara, ndugu ya Kasani.
Kutoka kule Gem constituency, Siaya County. Mr. Speaker, I'm the official chief campaigner of Oburu Odinga, the youngest senator in Kenya. Na Oburu akishamaliza term yake ataachia kijana yake Jaoko. Kwa hivyo mtu akikuja hapa anasema anatoka Sagam constituency, anataka kuwa governor, unless abadilishe jina yake from Oria Tibim aitwe Oburu ama aitwe Jaoko. Na Jaoko akiacha anaachia kijana yake. Senator position ya Siaya tumeachia familia ya Oburu Odinga. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, mambo ya the tribal chief. The tribal chief Mr. Rigathi Geoffrey Gachagua. Gachagua ana shida na Ruto. Gachagua ana shida na serikali. Ile shida Gachagua ako nayo ni kuwa Mjaluo ako ndani ya serikali ambaye hakupigia kura. Shida ya Gachagua ni Raila Amolo Odinga. Saizi Raila akiamka aseme one term, utaona Gachagua atakuwa kwa serikali na atasema Ruto two term. Nikuulize wewe, wakati Gachagua alikuwa anatuambia Ruto ni mweupe kama pamba, alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anatuambia Ruto ni mweupe, sisi tunamuuzia Raila. Wakati sasa tumefikiria hii maneno tukasema because he is wise enough, wacha tuchunguze huyu Ruto kidogo tuone anaweza kuwa na umuhimu ama anaweza kuwa na uzuri. Wakati tumepata benefits za William Ruto, sasa tena anatugeuka anatuona sisi ni wajinga, anatuambia tena Ruto ni mbaya. Mnataka tu believe nani? Nashindwa sana huyu William Ruto, huyu Rigathi Gachagua alitoka aje US akaingia hapa Kenya? Venye alitoka US. Angefaa shikwe huko USA to be castrated, alafu apelekwe huko Vietnam akuwe hanged. Shida yetu tuko nayo hapa Kenya ni Rigathi Gachagua. Mwingine ni mbunge wa Mumias East Peter Salasya.
Mimi na mimi naambia Waria ameongea dakika ngapi? Ameongea dakika moja. Kumbe namalizia.
Hao watu wawili wanafaa wapelekwe Vietnam na ule msichana wetu alishikwa Agnes Nduta arudishwe hapa.
Hao wameniambia, ananiambia Oria ameongea dakika moja.
In exchange Rigathi Gachagua na hao wawili na huyo Peter Salasya.
Sasa ngoja nikojoe. Na ngoja nifuate huyu.
Ijapokuwa Peter Salasya kuchapa kazi na anachapa. Mr. Speaker, ukisimama kwa floor kucastigate William Ruto, wewe kama mwananchi inafaa ujiulize mbunge wako yule ambao ulichagua amefanya nini? MCA wako amefanya nini at ward level? Na gavana wako amefanya nini? Sio kulaumu William Ruto. Hata mtu asipooga William Ruto. Mtu hajawahi kuwa na kazi tangu aingie Nairobi, saizi anaelekea miaka 60, anasema hana kazi juu ya William Ruto. Kwani William Ruto ndiye alikuwa president? Mtu ameingia hapa Nairobi 2001. William Ruto ndiye anasema ni shida. Shida ni William Ruto ama shida ni wewe? Kwendeni huko bwana. Ruto ni mweupe kama pamba. Na Raila akisema left ni left. Akisema Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri na hakuna kupinga. Mambo ya Rigathi Gachagua, mambo ya Johnson Arthur Sakaja. Wale watu wanataka Sakaja kuwe impeached ni wale MCAs ambao watoto wao wanasoma private schools. Na wewe uko hapo kwa gunia unasema, "Oh, Gachagua ende nye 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 nye." Wakati mtoto wako anaenda public school, anakula dishi, anatumia dishi na county. Mtoto wako ni beneficiary wa dishi na county. Let me give you an example. Kule Ugunja constituency, my neighboring constituency, and for your information, I'm going to be the member of parliament for Gem constituency 2027. So, control the house, Mr. Speaker. Shut up when a wise man is talking. So, in Ugunja constituency, there's a school called Simero Primary School. Initially, there was a lot of turnout of pupils going to school. Shida ilikuwa njaa. Headmaster ambaye alipelekwa huko akaangalia, akakaa chini, akaona watoto hawakuji shuleni juu ya njaa, and right now as we speak, aka introduce kilimo kwa shule. Wanapanda viazi, sweet potato, wanafuga kuku na wanapanda mboga. Wakienda shule kila asubuhi wako rest assured, wako na uji na wako na lunch. Na watoto wanapenda shule. Monday ikifika, weekend ikifika wamechoka tu, wanatamani Monday ifike waende shule. Dishi ya county is also applying the same. Na unajua wameemploy watu wangapi wanafanya kwa dishi la county? Sakaja must stay. Na kama kuna mtu anataka Sakaja aende, angoje 2027. I rest my case, Mr. Speaker.
Sawa sawa, naitwa Jaware JM, Nafanya masuala ya uongozi bora katika jiji la Nairobi. Tunafanya civic education, niko Jeevanjee na pia mimi naandika policy katika City Hall, na ningependa kusema vitu mbili tu, sitaki kuwasteia time. Na nimefurahi kutembea hapa leo na nimeona jukwaa iko sawa na nafurahia sana. Nimeona Okanga kutana naye mara ya kwanza, Omosh wana hawa na viongozi wengine. So kitu ningependa kusema kuhusu hii mada ya serikali, maneno ya kwanza ya corruption, ningependa kutaja dakika moja tu corruption. Hii maneno ya corruption ambayo imetajwa na rais wetu William Samoei Ruto, tumeona juzi amefungua multi agency team ya corruption ya kuchunguza wabunge ambao wamepatikana na kesi za corruption. Tunasema hiyo it is illegal, it is unconstitutional, kwa sababu ukiangalia separation of powers katika constitution ya Kenya nasema rais wa Jamhuri ya Kenya hana ruhusa yoyote, hana uwajibikaji yoyote ya kudirect Office of the Director of Public Prosecution na Ethics and Anti-Corruption Commission. Tukimiona rais anaweza kudirect, anasema atanafungua sijui ati multi agency team, hiyo ni illegal na tunaona ni kama weaponization of these agencies against the politician that President Ruto does not want. Sisi kama viongozi katika jiji la Nairobi tunasema hivi, hatutamkubali rais wa Jamhuri ya Kenya kuanza kuchunguza wabunge, na tunajua the sources of corruption inatoka kwa executive. Legislature iko na pesa ya NGCDF peke yake na inafanya kazi ya bursary na kujenga madarasa na police post, lakini tukiona rais anataja wabunge, ako na faili ya kila mbunge na senator, tunajiuliza alijuaje? Na akisema ako na raw intelligence. Raw intelligence, mimi kama wakili najua raw intelligence it is not an evidence in the court of Kenya. Ndio pasa tumeona leo mahakama imesema hii jukumu yote ya rais kuweka hii multi agency team ni null, na lazima aweze kuambiwa ya kwamba atekeleze katiba ya Kenya kwa sababu
Thank you, Speaker. Just a minute to inform you. I have heard you mention about corruption. I want to keep you updated that some few minutes ago, as I was making my way here, the president has strongly spoken about corruption. And this is what he has just said, that anyone with an evidence of corruption to present it so that that case can be followed and be dealt with. Number two, he has also said the parliament should also come up to deal with the corruption within the institution of parliament. So I'm adding you this information so that you can utilize it properly as you make your statement.
Nakupata. Asante sana. Na hiyo ni point mzuri sana ambayo amesema rais ame make some statement. Lakini sisi kama watu tuko in charge ya uongozi bora katika nchi hii tunasema hivi. Rais wa Kenya jukumu yake sio ku tackle corruption. Jukumu ya rais ni kustabilize economy ya country na kusafeguard the constitution. Kusafeguard the constitution inasema ya kwamba lazima mimi kama mwananchi ama yule kama mwananchi asiweze kushikwa na polisi kama haki zake zimekuwa zimetuhumika. Sasa hii maneno ya corruption yote sio jukumu ya rais. Sisi kama kwa katiba tulipitisha katiba mwaka 2020 na mwaka 2020 na 2010, wakasema ya kwamba EACC na Office of the Directorate of Public Prosecution ndio iko na jukumu ya kuchunguza ile yoyote masuala ya corruption, lakini rais wa Kenya ana jukumu yoyote ya kudirect ofisi yoyote kuhusu masuala ya corruption. Asanteni sana.
Sawa, member number 3.
Na uko na wadogo wako na uwezi wapatia pesa waende wafanye kazi kijijini. Mfano, mimi na mtoto shule naenda kutafuta bursary na sipati. Impeachment mimi na support iendelee. Sonko alitusumbua, si alisikia uzito? Na kama MCAs, kuna MCAs wako hapo ndani wanataka hongo, hawatasaidika. Lakini impeachment iendelee. Juu mimi mfano mtoto wangu hakupata bursary last time. Gachagua anafaa ambiwe kitu moja ya muhimu sana. Don't wash your dirty linen in front of camera or the world.
In public.
The world. Okay, inafaa hivi. Ikiwa walikosana na Ruto, atafute mbinu atatumia a Marshall ground 2027 inakuja, amtoe Ruto, achukue kiti, aongoze Kenya vile anafurahia Kenya iongozwe. Mimi pande yangu nilisikia uchungu sana wakati walikuwa wana kampeni huku wakitafuta kiti kuongoza Kenya, alikuwa anasema Ruto ni msafi kama mawingu, lakini leo hivi sasa anasema Ruto ni shetani. Sasa sijui ni nini Gachagua anasema. Mfano na mwisho nikimaliza, utakuwaje we ni vice president na unaeneza ukabila? Huyu jamaa amekwama tu Central, hii mambo yote anaongea tu ni Ukikuyuni. Mbona hawezi enda Kisumu kuongelea Kisumu hii mambo kama hii? Wakati alitoka majuu akikuja, alishuka, wale watu walikuwa wanapigwa pale City Cabanas ni Wakikuyu, hakuna Mluhya pale, hakuna Mkisii pale. Na hiyo ndio vitu tunakataa kuhusu Gachagua. So president, ikiwa walivurugana na huyu jamaa huko mbele, kwa hiyo mambo yao vile walikuwa wanafanya, waitane mkutano, tutaki kuona vile vitu wanatufanyia hapa mbele ya nchi yetu. Ni asanteni, ni hayo nilikuwa nayo.
Sawa, tuko na kidogo tu Nuhu. Tuko na mgeni kutoka Jeevanjee.